Hii ni Mtoro TV.
Haya, tunakwenda katika hadithi ya pili ndugu zangu. An Abi Musa al-Ash'ari, imesimuliwa hadithi na Abu Musa al-Ash'ari. Sahaba huyu alikuwa na sauti nzuri sana, akisoma Qur'an hutaki akae kimya, unaona raha. Kama vile kuna maimamu kama anakuswalisha unajisikia raha, ile sauti unaona raha sana. Sasa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah qal, amesema hivi. Sikiliza Waislamu, man, Muislamu yoyote, salla al-bardaini, atakayesali sala mbili, as-subhu wal asr, akasali alasiri na asubuhi, dakhala al-jannata, ataingia peponi. Rawahu al-Bukhari fi kitabi mawaqit as-salah babu fadl salatu al-fajr hadithi 43, wa Muslim, na katika Sahih Muslim katika kitabu al-Masajid babu fadl salatu as-subh wal asr wal muhafadhati alayhima hadithi ya 635. Tunapata umuhimu kwamba kuendelea kuzisali salatu al-asri na salatu al-fajri ni sababu muhimu ya kukupeleka peponi. Hiyo ni hadithi ya tatu. Hadithi ya nne, Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi inasimuliwa na Abu Zuhair. Abu Zuhair ambaye jina lake ni Umara ibn Ru'ba ama ibn Ruwaiba radiyallahu anhu. Huyu Umara anasema sami'tu Rasulallahi yaqul, nimemsikia mtume wa Allah kwa masikio yangu anasema maneno haya, lan yalija nara, hatoingia motoni, ahadun, muislamu yoyote, salla, atakayefanikiwa kusali kabla tului shams, yani amesali kabla jua halijachomoza, ina maana alfajiri, wa kabla ghurubiha, na kabla jua halijazama, yani alfajra wal asra. Rawahu Muslim fi kitabi almasajid, hadithi ya 634. Kwa maana hizi ni swala ambazo zina fadhila kubwa sana. Ndugu zangu, unapokwenda kusali salatul fajr, kuna aina ya upepo ambao haupatikani mchana. Kibiolojia ule upepo ni upepo unapatikana alfajiri, unakuwa ni upepo mzuri sana ambao ni sehemu ya afya ya mwili wako. Madaktari hawezi kuyajua haya, lakini anayeyajua haya, ndio maana tumesisitizwa. Hiyo ni hadithi ya nne.
Hii ni Mtoro TV.